Zilikuwa habari za kushtusha mara baada ya kutoka taarifa kuwa mwanamuziki mkongwe toka Uganda Jose Chameleone kuwa kwenye hali mbaya sana kiafya na anasumbuliwa na matatizo ya ini pamoja na kongosho. Taarifa hizo zilidai kuwa Jose Chameleone alikuwa akiumwa na akapelekwa hospitali kisha kuruhusiwa alipodai kwamba anajisikia vizuri, na baada ya kurudishwa tu nyumbani hali yake ikawa mbaya, ndipo aliporejeshwa tena hospitalini kwenye hospitali ya Nakasero, ambapo kutokana na hali yake kuwa mbaya alilazwa ICU, na taarifa zilitoka tarehe 23 mwezi huu, lakini ilidaiwa kuwa ni wiki moja kabla alikuwa kwenye hali mbaya. Baada ya picha kusambaa mitandaoni zikimuonesha akiwa kalazwa hospitalini, ndipo meneja wake akatoa ufafanuzi kuwa ni kweli anaumwa, na tofauti na hivyo ripotiwa na media mbalimbali ya kuwa anasumbuliwa na ini pamoja na kongosho. Mke wake aitwaye Daniela Atimu alisema kuwa mumewe anasumbuliwa na bakteria aina H. pylori ambapo husababisha maumivu makali ya tumbo na sio matatizo ya kongosho pamoja na ini, na alionyesha kutokufurahishwa kwa picha zilizokuwa zikisambazwa sana mitandaoni zikimuonesha mumewe akiwa kwenye hali mbaya. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Jose Chameleone amethibitisha kuwa kwa sasa anaendelea vizuri kiafya. Ameweka picha hizi na kuandika hivi: muda ambao shetani hudhani ya kuwa wewe ni mdhaifu, hapo ndipo imani yako jidhihirisha. Asanteni sana kaka zangu na dada zangu kwa mapenzi yenu juu yangu, kwa kuniombea katika kipindi chote kigumu ambacho nilikuwa nikikipitia. Posti hii imepokelewa kwa furaha sana na mashabiki wa msanii huyu, ambapo wamefurahi kuona anaendelea vizuri na kuzidi kumwish apone na kurejea kwenye hali yake ya uzima zaidi. Professor J, msanii kutokea nchini Tanzania ambaye pia ameshirikiana kwenye kazi zaidi ya moja, akatia neno kwenye comment kwa kusema kuwa Mungu ni mwema siku zote na kuombea upone haraka. So kwa sasa Jose Chameleone hali yake inaendelea vizuri.